Maulidi haya tunayoyafanya na vikao vya maulidi vinavyofanywa ndani ya nchi hii viwe ni sababu ya mambo yafuatayo. Viwe ni sababu ya kueneza na kuhubiri huruma ya Mtume ambaye moja ya sifa yake na moja ya mambo yake makubwa aliyoyafunza ilikuwa ni huruma, ilikuwa ni upendo, ilikuwa ni watu kuelewana, ilikuwa ni watu kukaa vizuri. Maulidi yatumike kupinga aina yoyote ambayo si ya huruma, kupinga aina yoyote ya ukatili inayofanyika ndani ya nchi yetu, ukatili kwa watoto, ukatili kwa akina mama, lakini ukatili wa kuwateka watu na mengineyo mengi ambayo ni matendo ya kikatili. Maulidi ya mwaka 1446 yawe ni maulidi ya kumuomba Mungu, lakini na kunyanyua kauli za kulaani aina yoyote ya kitendo kinachofanyika ndani ya nchi hii ya amani, ndani ya nchi hii inayojulikana kisiwa cha amani, tendo lolote ambalo ni la kuvunja amani yetu. Lakini vile vile maulidi tunazozifanya, maulidi hizi, huyo tunayemsifu, moja ya mambo yake makubwa aliyoyalingania na kuyapigania yalikuwa ni mambo ya umoja kati wafuasi wake. Tunamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuko Makka, akatengeneza mahusiano mazuri, akatengeneza umoja kati ya maswahaba wake, na alipokwenda Madina akaboresha umoja na mshikamano kati ya Muhajirina na Ansar, akang'ang'ania umoja kati ya watu wanaoitwa Ausi na Khazraji. Maulidi zinazoendelea ziwe ni sababu ya kuhubiri umoja na kuomba Mungu kuwa kitu kimoja. Sisi kama watu wa shahada moja, watu tunaokubali ya kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho. Allahumma salli. Lakini maulidi hizi vile vile na vikao vikubwa vya maulidi viwe ni sababu ya kuhubiri umoja wetu kama Watanzania. Sayyiduna Muhammad tunayesherehekea mazazi yake ndiyo huyu anayetuambia ya kwamba hubbul watani minal iman, mtu kupenda mahala alipozaliwa, mtu kupenda nchi yake, mtu kupenda mji wake ni katika iman, ni ishara ya kwamba ana dini. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad, moja ya mambo tunayoyasoma kwake ni kupenda kwake nchi yake ya Makka, ni kupenda kwake nchi yake ya Madina, ni kupenda sehemu zake hizi. Iwe ni sababu maulidi hii ya umoja wetu kama Watanzania. Na katika kuboresha umoja huo tunamuona Mtume Muhammad ndani ya Makka na Madina amekaa na watu wanaomshirikisha Mungu, amekaa na Mayahudi, amekaa na Wakristo katika kuhakikisha umoja wa kinchi, umoja wa kitaifa. Kwa munasaba wa maulidi hizi zinazofanywa, iwe ni sababu ya umoja wa Watanzania, ya maelewano ya Watanzania, ya mshikamano ya Watanzania wote kwa ujumla. Lakini mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ndiyo yule anayetufunza dua ya kwamba baada ya swala tumuombe Mungu, Allahumma anta salam wa minka salam wa laka salam wa ilaika yaudu salam, Allahumma hayyina rabbana bisalam. Mungu wewe ni amani, na kwako hutoka amani, kwako hakuna vita, kwako hakuna mizozo, Kwako hakutoki ukatili. Allahumma hayyina rabbana bisalam. Mungu tupe taufiki tukae katika Tanzania ya amani, Tanzania ya utulivu, Tanzania ya umoja. Munasaba wa mawalidi hizi na vikao hivi vya kumtangaza Mtume viwe ni sababu ya kutangaza amani yetu, ya kuhubiri amani yetu, ya kuhakikisha Tanzania inabakia ni kisiwa cha amani kama inavyojulikana duniani.
نبينا.